Kwa huyu sasa hivi huyu mkusanya mapato sasa hivi nishamgaragaza kashatoka. Kwa mechi itakayofuata ni kwenda kumgaragaza muuza juisi ya Mkola. Tukitoka hapo tunaenda kumwaga Mo Energy, na mechi hiyo ni kwenda tunakuja kutangaza ubingwa hapa, na tukitoka hapa tunakwenda mpaka pale TFF kwenda kukabidhiwa ubingwa wetu, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika hii, yani watu wanajaribu kufurukuta ingalau basi waifunge hata Yanga goli moja tu waondoke na ushindi pointi 3, lakini wanashindwa hata wafanyeje. Maana sasa hivi Mayele kila kiingia mwanangu kamba, kama kuna mtu yupo karibu karibu yupo na ng'ombe wake, bwana Mayele chukua ng'ombe wawili. Lakini tunaona wale wenzetu sasa hivi hata kifunga vigoli vya offside hawapewi hata vifaranga vya kuku. Kwa sisi ni zaidi ya yani katika kuzungumzia watu ambao wapo vizuri. Bwana Fiston Mayele naona kiatu cha dhahabu hicho kinanukia taratibu.
Kabisa.
Yaani Fiston Mayele akabiki, ndugu yangu, shawahi kumkamata kambale kwenye maji au kwenye matope? Huwezi kumkamata.
Hebu tuambie anakamatwa vipi?
Nani? Fiston Mayele huwezi kumkamata ndugu yangu. Kama unaona sasa hivi kila akifunga watu wanamkabidhi ng'ombe. Na sasa hivi tushafungua nini zizi la ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kile, na hapa nimesikia kuna wagogo wametoka mazizini wanakuja kumkabidhi ng'ombe wake. Kwa hiyo watakuwa ngapi? Watatu. Maana alipewa Morogoro, akapewa pale nani Mwanza, na leo tena akapewa ng'ombe kutoka mazizini. Mimi nimewasiliana na wagogo kutoka mazizini kwa sababu mimi natoka pande zile, kwa ng'ombe wa Mayele anakabidhiwa kesho asubuhi. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunapanza visauti TFF kwa nini wanatucheleweshea kutupa ubingwa, wana tuonea wivu. Hatuwaelewi kwa sababu labda sasa ngoja, labda sasa TFF wanachokitaka, kwa sababu huyu manispaa tushamgaragaza, maana alikuja hapa kukusanya mapato.
Mapema tu.
Hivi wewe mtu avuke Kinondoni, avuke Ilala, aje avuke aje Temeke, aje akusanya mapato. Alitaka kukusanya mapato, nimemnyang'anya na visendi vyenyewe alivyokuwa amevikusanya, maana mkusanya mapato nimemnyang'anya 600 alikuwa ameshakusanya, nimemnyang'anya naye na nimetia kwenye kikapu changu, naondoka naye.
Shingapi hiyo jelo 200 hiyo? 600 ya nauli.
Kwa sasa hawa TFF sasa ili kuja kuthibitishia kwamba 2021 22 kwamba mimi ni bingwa, acha nimgaragaze huyo Mkola, nije nimgaragaze huyo Mo Energy. Baada ya hapo bado nitawauliza TFF, mbona nyinyi wang'ang'anizi wale simbilisi, yani sijui wanatafuta nini au nije niligaragaze tatu hapa hapo aje tuje kombe letu hapa hapa. Maana ukiangalia hata sasa hivi mimi nawashauri hata mashabiki wa Yanga, mechi za Simba waachie wenyewe, kwa sababu wanasema siku zote ukienda kushiriki kwenye shughuli ya shetani na mwenyewe unakuwa shetani, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya juzi hapa bwana, refari kaondolewa na walinzi si chini ya 50, hata Mama Samia sindikizo ulinzi ule. Sasa ukiangalia refari leo katoka pale na wapatano viongozi wa Yanga, benchi la ufundi la KMC, lakini tumeona hii mechi ya juzi ya Simba, mama mama mama, walinzi 50.
Tatizo nahisi nini tatizo mpaka inakuwa hivyo?
Kagoli kwa offside. Ukiangalia mpaka kagoli kenyewe sio kwamba walijenga kibanda cha miti, walijenga kibanda cha matofali. Na wakati kipindi hicho yule Mwarabu kafunga goli mpaka Umoja wa Mataifa umesema hilo goli halali ni jenja jenja tu ya yule Simbilisi. Na ndio maana yule sasa hivi anachokitumia sasa hivi ameona kwenye kuchukua ubingwa mwaka huu hawezi kuchukua, anajua bingwa ni Yanga, kwa anajitahidi sana nunue mechi za kimataifa sasa, ili mradi sasa apate kanafasi ili na mwakani na yeye ashiriki, la sivyo atakuwa baba atakuta wanaume tunachopa tu.